Yes bwana, asante sana kwa kuwa sehemu ya chakula cha kiburudani ya masumbwi kupitia Bongo Boxing TV, chimbo la machampion. Na chimbo la machampion ndio ambapo tunakukutanisha na machampioni wako kuweza kuyafahamu mengi ambayo ukutarajia kama utaweza kuyafahamu kupitia kwake. Na leo hii huwezi kuwataja mabondia wakubwa Tanzania ukashindwa kumwacha huyu bondia katika listi ya watu 10. Huyu si mwingine bali ni Nassib Ramadhan aka Pacman Pacman. Niko sahihi eh?
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi kabisa.
Niko sahihi? Bwana, mambo ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Fresh.
Naona leo umeamua kunitembelea.
Bwana, tuko Five Heroes hapa kwa ajili ya kupiga story kadhaa na baadhi ya mabondia, lakini kikubwa zaidi ni kupiga story na wewe ili tuwape Watanzania ile ndoto yetu ya uchezaji mpira ile ilishaga wapi ile?
Bwana, kitu ambacho nakumbuka boxing, sijui niliingia jengeaje, lakini ndoto zangu kubwa zilikuwa nicheze football. Lakini nashangaa nimeishia kati, ndo nimejikuta tu nipo kwenye boxing.
Ghafla pap umeingia kwenye boxing, lakini kila siku zinavyozidi kwenda ulikuwa matamanio, leo hii imebadilika, imekuwa majukumu, ndo kazi hiyo.
Ni kweli kabisa kwa sababu nilikuwa sikuwahi kufikiria kwa bondia. Ila najikuta mchezo nilikuwa nimeutamani sana kuingia kwenye boxing. Ndio maana hata mara yangu ya kwanza kuingia kwenye gym nikutana na kocha tu, siku ya kwanza naingia tu kanikabidhi gloves anione anipime nikoje. Lakini katika zile pade nilizopiga tu yeye mwenyewe kwanza akastuka. Vipi? Ushawahi kuingia gym yoyote? Kaambia hapana, mimi sijawahi kufanya mazoezi ya boxing, hii ndio mara yangu ya kwanza.
Hapo tulianzia kwa kocha nani hapo?
Hapo nilikuwa kwa Christopher Mzazi, ndo Putin ndo mwalimu wangu wa kwanza kabisa kunifundishia jabu na right.
Putin.
Lakini yeye wakati naonyesha tu ile jabu tu kupiga ile jabu nilikuwa napiga kwa usahihi right, alishangaa kwanza kuniona kama mimi labda nilikuwa nishawahi kuingia katika gym yoyote ile kufanya mazoezi.
Wakati huo ndo kwanza tunaanza.
Ndo naanza yani.
Kuna kuwaga na kiofu fulani hivi first time unaambiwa bwana ndo tunaingia kwenye ulingo hapa. Kuna kitu gani kilikuja ni mara ya kwanza kabisa ile unaambiwa wewe kuta nne hizi peke yako hapa.
Kitu ambacho nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kuingia kwenye ringi kwa sababu kabla sijapigana, kabla sijakuwa nile kutamani kuingia kwenye ringi, mwenyewe nilikuwa tayari nishajiwekea nicheze mapambano matatu. Unajua ukikaa tu mtaani, mimi hapa nikishakuwa bondia mzuri tunataka nicheze mapambano matatu na achana ngumi zenyewe. Nataka nishinde, nipigwe na nikidraw, basi hayo mapambano mimi naachana nayo.
Yote yakaishaje?
Nikajikuta first fight nikashinda. Kushinda nikacheza kwa kiwango kikubwa kizuri, watu walinipokea vizuri. Lakini ikaja fight ya pili nilicheza na bondia wala Majasi. Unajua zamani mapambano sisi tulikuwa tukicheza so ugewe miezi, sijui miezi sijui mingapi, lakini mimi nilistukizwa tu, niliambiwa oya kesho kuna mechi. Unatakiwa ucheze bondia la Majaa, nenda kapime gym kwao. Yaani nilikuwa naenda tu kupima gym kwao tu pale, vipi na bondia wake nimemkuta tunapima. Leo leo nimegewa taarifa na leo leo kesho yake mimi naenda kupigana.
Mnacheza gym hiyo inaitwa ama gym kwa gym.
Gym kwa gym hiyo.
Nassib, kuna watu wengi sana wanakutizama, hasa mabondia ambao wanaokuja, wengi wamekuwa ni role model wako. Yani wengi wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vingi, na wengine umewashawishi mpaka kuingia kwenye mchezo wa boxing wakiwa wanatamani kuwa kama wewe. Pengine labda vitu gani ambavyo kabla ya fight unakuwa unavifanya, yani unapopata fight yani lazima uvifanye ndio upande ulingoni, kama vitano hivi.
Kama vitu gani yani?
Yani kuna ile ili niwe kamili sasa niingie kucheza pambano na mtu fulani na mpinzani wangu, mimi natakiwa hivi vitu vitano niwe nimeshavikamilisha, iza kupiga punch ama kupiga begi, yani kuna vitu fulani.
Kiukweli mimi nafanya sana mazoezi nikiwa na fight. Sababu najua mechi ni ngumu sana, maandalizi ni magumu sana kushinda hata mechi yenyewe. Kwa hiyo sasa ninapoumia sana mazoezini, najua kabisa kwenye ringi mimi naenda kurelax. Kwa hiyo muda mwingi sana natumia kwenye road work, muda mwingi sana natumia kwenye bag, muda mwingi natumia kwenye sparring. Hizo ni vitu ambavyo kwangu mimi ni muhimu, haviwezekani kukosekana katika mechi zangu zote. Lazima hivyo vitu sparring, bag na road work katika mwili wangu viwe vimetimia 100%. Ndio unaniona mimi kwenye ringi. Ndio maana hata nikiletewa mechi ambayo muda wake ni mchache, Siwezi kucheza kulingana na vile vitu kwangu vitakuwa havitoshelezi, sitokuwa na ule ufiti ambao naingiaga nao kwenye ringi.
Stori zimekuwa nyingi sana. Watu wanasema Nasibu Ramadhani toka atoke kwa kucheza na Loren, kutoka acheze na Juma Choki kama hajakaa sawa hivi. Amekuwa sana inspiration sana kwenye IG yake. Kuna ukweli hapo ndani yake zidi ya hizo ambazo watu wanazungumza?
Kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza nakifurahia, alafu pia namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka kupoteza game na Choki, lakini haikunifanya nionekane mimi sijui, imenifanya nionekane najua, kwa sababu Choki ana uwezo, anajulikana, ni bondia mzuri, lakini jinsi nilivyoonyesha uwezo wangu watu wengi hawakuamini kama mimi ule uwezo nitauonyesha kwa Juma Choki, kwa sababu Juma Choki mimi ni mzuri, nimemzidi kila kitu, lakini Juma Choki kutoka na yeye anaonekana bado kama ni mdogo. Ingewezekana ingekuwa fight yangu ni ngumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeonyesha uwezo mkubwa sana ambao hata yeye mwenyewe akikaa anaona blaza, da mwanangu, nimekutana na mechi zote, lakini hii mechi kwangu ilikuwa ngumu sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Wewe unatufundisha vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu nilienjoy licha ya kupoteza ile fight, lakini kibaya nilikuwa sikipendi, labda ningesikia labda umepigwa kwa uwezo, ila wengi wao wanasema nimepigwa kwa bahati mbaya. Yaani imetokea mistake tu, umefanya makosa yako ndo yeye alipopatia ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu hakiniumizi, na ambacho kinatokea kwa mtu yoyote au kwa bondia yoyote kinaweza kumtokea.
Baada ya ile fight kumalizika, tulivyorudi nyumbani, mama watoto alitupokea kwa namna ipi?
Mimi siku zote ninapomaliza fight, unajua ukipigwa kwa uwezo kidogo inakuwa na changamoto sana. Yaani unaonekana, lakini ukipigwa tu kwa bahati mbaya tu, yani mistake, kila mtu atakwambia ah, mistake bwana. Lakini tukirudiana naye hawezi kutoboa. Ndio swala ambalo lipo kila sehemu nitakayopita, au kila mtu akizungumzia fight yangu, da iliniuma sana wangu, sema tulikuwa tushaongoza ile fight lakini tumepotea, lakini sio kesi. Yani ni kitu ambacho yani kimetokea, yani kila mtu hajategemea kama kitatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi hakiniumizi, yani kinanifanya niwe makini tu kwa fight ambazo zijazo.
Kwa upande wa support ya familia ikoje? Nyumbani wanakusupport ama wamekuwa mbali na mchezo huu wa boxing ambao wewe umechagua kuufanya?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia mke wangu, wanangu, mama yangu, ni watu ambao mimi nikiwa napigana hawezi hata siku moja akakaa nyumbani kusikia yeye anasubiri matokeo. Babangu tu ndo atakuwa yuko nyumbani kwa sababu atabaki na nyumba. Lakini kungekuwa na mtu ambaye wa kutoka naye mwenyewe nadhani angekuwepo. Lakini ni vitu ambavyo navipata vikubwa sana, ndio maana unakuta hata mimi wana uhakika na mimi kazi ninayoifanya, unajua.
Uwezo ambao unakuwa unauonesha ulingoni.
Nauonyesha kwa mechi zangu zote waga lazima wawe, kwa sababu hawana pressure, wanajua kabisa Nasibu akienda pale anachokifanya, kwa sababu mimi wananiuliza mwenyewe, vipi mechi tunatoboa, tunafanya vizuri ili tusije tukafa. Anaambia wewe nyinyi uhakika tu, ikitokea pale labda ni mistake, uko fiti na jibu niko fiti. Kwa hiyo sasa mimi wananisikiliza mimi, nikiwaambia bwana siko fiti kidogo nakuwa na wasiwasi, lakini mimi nikishakuwa niko fiti najua kabisa kwa hapa Bongo kusumbuliwa inakuwa ni kitu hakuna, labda itokee ndio hizo mistake, lakini 100% mimi siku zote naingia na ushindi tu kwenye ringi.
Ile kauli yetu ya mwalimu unaendeleza, unapocheza na wanafunzi wabebe madaftari, notebook sana.
Ni kitu ambacho kipo kwa sababu mimi naenda kutoa darasa kwa bondia ninayecheza naye, pia kwa mashabiki, ambayo mtu hata ukiangalia una enjoy yule, unaona kabisa bondia fulani kapigwa ngumi gani. Yaani kila kitu kinaonekana, unaonekana pale kuna speed, utaiona speed yangu, utaona akili yangu, utaona nguvu zangu. Yaani kila kitu unakuwa nimekamilika kwa sababu tayari nishajiandaa na nishaandaliwa mazoezini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naenda kuvifanyia kazi tu pale, yani naenda kuvirudia tu kwenye ringi watu waone ambao waliokuwa hawajaviona wakati nipo mazoezini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi vya kawaida sana hivyo kwenda kuvirudia tu, lakini vyote nakuwaga nishamaliza mazoezini.
Zile wanazozungumza sasa hivi, bwana Nasibu amekuwa mtu wa inspiration sana kwenye Instagram yake sasa hivi kila siku lazima tukutane na usemi fulani hivi. Ile imetoka wapi ile?
Unajua Mwenyewe tu unavyoamua kujiweka tu. Unavyoamua kujiweka ndo hivyo hivyo, inabidi watu wakuzoee kwa sababu wewe ndo umejiweka hivyo.
Kwa sababu sasa hivi tukitaka somo la inspiration lazima tupite pale kidogo, tuchukue moja alafu tuondoke hivi.
Mimi nawakaribisha wewe, ukitaka maneno, ukitaka chochote tu kwangu mimi. Ingia kwa Instagram utaona neno lolote unalopenda, kwa sababu siishii maneno. Yapo mengi, kila kitu naweza, ngumi naweza, maneno kidogo na sio sana, japo kidogo tu. Pia naweza.
Nasibu, tumecheza na Ibrahim Class, tumecheza na Loren Japhet, lakini pia tumecheza na Juma Choki fight yetu ya mwisho. Kati ya hizi fight tatu, ipi unatamani iwe mechi yako na kwa sababu gani unaitamani hiyo mechi?
Nimecheza fight hizo tatu ulizozitaja hapo, lakini mimi kwa maono yangu nilikuwa naitamani sana mechi ya mimi na Ibra Class iwe ndo ya kwanza kulia. Zote nahitaji rematch, zote hizo ulizozitaja nahitaji rematch, lakini naangalia kwa nani saa wa kwanza kupoteza. Nianze kwa wa kwanza alafu nifuate kwa wa pili kupoteza. Najua kwa Loleni sijapoteza.
Tumeibuka na ushindi.
Ila sikucheza nilivyotaka mimi.
Yaani sio yule Nasibu ambaye watu wamemzoea.
Lakini naye nahitaji ingekuwa rematch nayo. Lakini wa kwanza kabisa katika rematch zangu, maana mimi nimepoteza mpaka sasa hivi nimepoteza mapambano matano hapa Bongo kwa Tanzania katika mechi zangu 50 na kitu, 56.
66.
Kwa hapa Bongo nimepoteza mechi 5. Na hizo mechi 5, mechi 3 wote nisharudiana nao. Na hakuna matokeo yaliyojirudia tena.
Ni ushindi.
Zote tatu. Nilomwacha alikuwa amebaki Class, sasa hivi kaongezekana nani? Juma Choki. Kwa hiyo namtamani sana wa kurudiana naye ni Class wa kwanza. Alafu wa pili sasa ndo aje Juma Choki kwa sababu kashapata matokeo kwangu mimi. Alafu wa tatu sasa ndo naweza sasa nikamweka Loren kwa sababu Loren kwake nilishapata matokeo.
Nafikiri kwa Ibrahim Class, licha ya mechi tu, kitu gani ambacho tunakitaka sana kwake?
Kitu ambacho mimi naitaka kwa Ibrahim Class, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kutaka kulipiza kisasi, unajua eh? Kwa sababu alishapata matokeo kwangu na mimi yani ninahamu tu ya kutaka kuwafanya mashabiki zangu waamini kama Class ile mechi ya kubahatisha, kwa sababu raundi ya kwanza mimi nilipata cutting, tuligongana vichwa nadhani, na kutokana na nywele zilinikata mapema tu raundi ya kwanza, na mikwaju ilikuwa raundi 10. Kwa hiyo mashabiki zangu hawakuamini kama Class alishinda kihalali, japo mimi naweza kusema boxing ni kitu ambacho ukipotea kidogo tu mwenzako anapata matokeo. Na mimi ile cutting ndo ilinifanya nikapunguza speed kidogo kutokana ikiongezeka cutting, unajua kujilinda bila kutaka matokeo, kwa sababu nimejua kabisa akigusa mara mbili mara tatu fight inaweza ka doctor ka cancel fight.
Ukawa unacheza kwa kujilinda
Kwa hiyo akampa matokeo Class. Kwa hiyo ilijibidi sasa nijilinde asiguse hapa, na mimi nikawa namfukuza tu kiujanja ujanja ili mradi nimalize zile raundi, kutokana na yeye ajui chochote ambacho mimi nachijisikia, kwa sababu mimi ukishaanza kutoka damu juu tu unajua unapoteza mwelekeo. Lakini ile nilijitahidi, nilimaliza raundi 10 na ilikuwa na mvutano, japo nimeumia lakini ilikuwa na mvutano. Ni kitu ambacho nilijitahidi hata mimi mwenyewe niliona kabisa. Wala kumbuka ile fight hadi Ahmed Ally kwa furaha zake alinigea tai.
ipo mpaka leo.
Wameiba. Siku ile ile tu wakati nakabidhiwa, na siku ile ile wameiba.
Na hiyo imekuwa gumzo mpaka sasa, watu wamekuwa wakiitamani sana hiyo fight kuweza kurejea.
Ni fight nzuri, ni fight ambayo ina upinzani, sio rahisi kwangu mimi wala sio rahisi kwa Class. Ni pambano ambayo ina mvutano, na mimi nishazoea kucheza mapambano magumu. Ndio maana fight yoyote ngumu ukiniletea mimi, kwangu mimi naona rahisi, kwa sababu nishazoea kucheza na siwezi kukuambia eti mimi huyu simtaki niletee yule. Vitu ambavyo mimi sijakulia hivyo. Mimi nimetangu naanza ngumi nakutana na mabondia wakali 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 mpaka pale nilipofikia. Kwa hiyo hata ukiangalia rekodi yangu, nimepiga mabondia wakali hapa Bongo, nimepigwa na mabondia wakali hapa Bongo. Na wote wengi nimerudiana nao, nisiorudiana nao ni wawili tu ambao Choki na Ibra. Kwa hiyo hao ndio nilikuwa natamani nao siku moja nipate rematch nao ili niwaonyeshe kama mimi sipigwi mara mbili kwanza, afu nilibahatisha au uwezo, sababu
Toka tupoteze, tumekaa kimya sana, pengine labda Tutarajie sasa tunamuona Nasibu Ramadhani mpya ambaye kajifungia ndani kwa muda gani?
Nadhani mpaka mwakani nitakuwa ndani ya ringi, kwa sababu mimi waga nikimaliza fight sio kwa ajili ya kupoteza tu, hata ningeshinda fight waga mimi napenda kujipa muda wa mapumziko, au timu yangu inanipa muda wa mapumziko kujiandaa vizuri kuelekea katika fight zijazo. Unajua tunatumia muda mwingi sana kujiandaa, tunatumia nguvu sana kujiandaa katika fight. Inabidi unapomaliza uache mwili kidogo urelax, ili upate nguvu tena ya kufanya mazoezi mengine kwa fight nyingine. Kwa hiyo nimeuacha mwili wangu upumzike nikiwa nafanya mazoezi mengine kabisa, mwalimu akinifundisha, ili kwa sababu mashabiki wanapenda vitu vizuri, wanapenda ngumi nzuri, hawapendi tena
Na wanapenda kuona ukimya wako unakuja na kitu gani?
yani umekaa kimya uwalete zawadi ambayo wenyewe walikuwa wanaitamani. Lakini sio sasa ukimbilie kucheza mechi umetoka kupoteza, alafu narudi tena kwenye mechi unaonyesha kiwango ambacho sio bora. Kwa hiyo inakuwa haujengi picha nzuri. Unatakiwa umepoteza mechi, unatakiwa ukutane na bondia mkali tena ukiwa uko fit na uwaonyeshe kile kitu kwamba da, kumbe ile mechi ya mwisho aliyopoteza alipoteza kwa bahati mbaya. Lakini usifanye kitu kwa kukurupuka. Lazima mimi najipa muda mwingi sana kuongeza vitu katika mwili wangu, kuongeza vitu ambavyo nilivyopungukiwa, kwa sababu nina mwalimu bora na katika mechi zangu waliona nimepungukiwa nini katika ile mechi, au inabidi niongeze nini. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwenyewe mimi na management yangu imepanga kwamba mwakani inabidi mimi niingie kwenye ringi. Kwa sasa hivi tutengeneze vitu ambavyo vilivyokuwa bora ili vikawe bora zaidi tulivyokuwa.
Nasibu Ramadhani, tumeenda mataifa mengi ya nje. Kulikuwa kuna kasumba ama kulikuwa kuna tafsiri fulani kwamba kushinda nje ni kugumu, hasa kushinda nchi kama Urusi. Lakini kuna Mtanzania amefuta hiyo kauli kwamba kushinda nje inawezekana na si kwa point bali kwa knockout. Kwako wewe hii unaipokeaje? Na kwenye mchezo wa masumbwi ya Tanzania unaona tuko wapi sasa?
Kushinda nje ni kitu ambacho si kama hakiwezekani. Kinawezekana kutokana na maandalizi yako ulivyojiandaa. Mabondia wengi wa Tanzania tunagewaga muda mchache sana wa kujiandaa kwenda mataifa mengine. Ukiangalia mabondia wa kule wanaokuita wakacheze nao, wengi wapo katika management zao. Yaani kwa sababu wewe unaenda kwa sababu umetajiwa dau ambalo wewe umeona kabisa hili mimi hata nikipoteza kwangu mimi lina save maisha yangu. Kwa hiyo sasa ukienda kule hata ukicheza vizuri, hata ukimpiga mtu sometimes kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana, lazima wampe. Ama umpe mtu kipigo ambacho wenyewe waone aibu kumpa. Mimi nishaenda nchi nyingi na nishapiga wengi sana, lakini kwa sababu nipo kwao wanaona kabisa mtu lazima ashinde. Na Mwingereza, kuna Mwingereza nilimpiga raundi ya 8 hakuweza kumaliza ile pambano. Hadi leo hajacheza ngumi tangia mwaka 2018.
Nani huyo?
Yule alikuwa anaitwa Lua Nasa. Nilimpiga raundi ya 8, hakucheza ngumi mpaka leo kaacha kwao Uingereza.
Kwao Uingereza.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilishinda raundi ya 8 mpaka leo yule hachezi ngumi, kwa sababu alichezea kipigo kibaya ambacho mimi nilijiandaa, kwa sababu nishaenda mara nyingi, sema tu sipati matokeo kwa sababu wanamaliza na wakimaliza.
Tulishinda, lakini
Lakini sasa nilivyoamua sasa hivi bora niue, nirudi nikiwa nimebebwa nimekufa, basi nijue moja, niliingia mazima. Kwa hiyo mpaka namaliza lile pambano, hata ukiangalia tu wakati wale wachambuzi katika ile fight, raundi zote kuanzia ya kwanza, pili mpaka ya sita, mimi namuelemea, lakini wao walikuwa tayari wapo kwa bondia wao, wakiwa wanasema kabisa bondia wao wanaongoza. Sasa ni vitu ambavyo hata ningemaliza ile raundi tayari walikuwa wanampa ashinde. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kushinda inawezekana, ila inategemea maandalizi yako wewe umeyaandaaje.
watu wanasema wengi ni mchongo mchongo, mabondia wengi ndani wamezoea kubebwa, wakienda nje ndo maana wanatuzalilisha.
Hilo liko sahihi sana. Halina uongo, kwa sababu mabondia wengi ukiangalia hapa Tanzania wanachagua mechi. Ule usinipe nipe huyu. Umeona?
Au nitakupa hela ukifika raundi kadhaa achia. Unaona? Ni vitu ambavyo vipo kwa Tanzania ili mtu anatengeneza rekodi ili akapate hela Ulaya. Unajua mimi natengeneza rekodi sio kama niende Ulaya nikashinde, yani niende Ulaya kwa ajili ya kupata hela. Ni vitu ambavyo Tanzania vipo. Ukilinganisha mabondia wachache sana hapa ndo kazi kazi. Unajua wewe ukimpeleka muda wowote matokeo lazima atayabadilisha. Kama kupigwa tutapigwa ndio, kwa kuonewa ama ukapigwa kihalali ndio, lakini ana ile roho ya kusema mimi naenda kuchukua hela. Ana roho ya kwenda mimi naenda kufuata matokeo nakoenda, kwa sababu nimejiandaa kwenda kushinda. Ni wapo mabondia hao, lakini 90% ya mabondia ambao wanaenda nje kwa sasa hivi ni ambao watu wanaenda kufuata hela, wakirudi watengeneze rekodi zao ziendelee kubaki pale pale ili wakafuate hela, tofauti na sisi wengine ambao mimi ukiniambia niende nje sasa hivi najiandaa kwa sababu ya kwenda kushinda ili nilete heshima Tanzania.
Ili twende nje tunahitaji tuchukue muda gani kwako ndio tuseme sasa Nasibu tunaenda kuliwakilisha taifa?
Kwa kawaida mimi najiandaaga miezi miwili. Yaani umepungua sana kwenda nje. Kwa Bongo hapa miezi miwili na kuendelea. Lakini kwa nje yani imepungua sana, umenipa muda mchache, nipe mwezi mmoja na nusu. Kila kitu kwangu katika mwili wangu kitakuwa kimekaa vizuri, kwa sababu muda mwingi unanikuta niko mazoezini, nafanya mazoezi. Kwa hiyo ukinipa mwezi mmoja na nusu tayari wangu hapo utatafuta kilo, sijui utatafuta nini, utatafuta nini, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa na uhakika wa kufanya vizuri na uhakika wa kurudi na matokeo siku hiyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Bongo Boxing Safari, chimbo la machampion, una kipi ambacho unawaambia mashabiki zako na wadau wako ambao wanakutazama
Kitu naambia mashabiki zangu wakae kwa kutulia, wakae kwa kunipokea vizuri mwakani, kwa sababu mwakani kuna kazi kubwa ambayo inakuja. Huenda nikacheza na sijui Nigeria nadhani hivi mwakani kwa mwakani. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo mimi hapa hapa Tanzania.
hapa hapa ndani ya Tanzania?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ukimya wangu kuna kitu ambacho natamani kuja kukionyesha kikubwa, kwa sababu mimi sichezi ili mradi tu, mimi nacheza yani na kupiga bondia wenyewe na kufundisha na mashabiki nao na waburudisha vile vile.
Fundisha
Kwa hiyo yani mtu anapigwa hapa na ahamishwa, anapigwa kule, yani kitu ambacho wewe ukiangalia una enjoy. Ni vitu ambavyo mimi nafanya. Yaani nitakukwepea ngumi zako, nitakupiga ngumi zangu, yani nitakufanyia kama hujui vile kwa siku hiyo. Yaani vitu ambavyo mimi na enjoy hata mimi, kwa sababu sivibahatishi, mimi navifanya mazoezini. Yaani ukiona chochote nakifanya kwenye ringi ujue tayari nimevifanya.
kufanyia kazi.
Chochote sibahatishi.
Bwana, asante sana. Huyo ni Nasibu Ramadhani, umeweza kumsikia na amewaambia Watanzania na mashabiki zake pamoja na wadau wa mchezo wa masumbwi kwamba watarajie kumwona Nasibu mpya ulingoni kwa mwaka 2025, na amewaahidi, amewaambia surprise nyingi, ukimya wake una mengi, bado anaendelea kuandalia vitu vizuri. Na pia katika moja ya swali ambao nilimuuliza amesema wale wale wote ambao wameshamalizana nao na akapoteza hapa Tanzania bado anawahitaji. Tunaanza na Ibrahim Class, tunamalizia na Juma Choki. Kokote mlipo mjiandae, taarifa ndo hizi ambazo Nasibu amewafikishia. Mimi naitwa Victor Dennis, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Unaendelea kufuatilia kupitia Bongo Boxing TV, chimbo la machampion, ukiendelea kupata chakula cha kiburudani ya masumbwi. Yos.